Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa unasema Simba yapewa raha CAF, Yanga inahitaji mabadiliko zaidi. Ni habari kubwa zilizopo katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho wa kurasa za michezo. Gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema washambuliaji Yanga waendelea kumpasua kichwa Mwambusi, asema hawezi kukata tamaa, ahidi mazuri. Promota afunguka Mfalme Maono kulimwa 20%. Na habari nyingine nasema Namungo hali tete kimataifa ni baada ya kupoteza tena mchezo wake dhidi ya Nkana FC kwa goli 1-0 huko ugenini Zambia. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema uongozi Yanga wasema sare haikuwa mpango wetu. Na habari nyingine nasema Coastal Union waushangaa mpira kuchezwa kwenye bwawa. Simba Queens, Yanga Princess za washushia vipigo wapinzani wao. Na habari nyingine nasema akata kucha zake baada ya kuzifuga kwa miaka 30. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Sasa jiulize, hizo kucha ambazo ni ndefu kweli kweli, anakula namna gani pale inapohitajika kushika kwa mkono? Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kurejesha makali ligi kuu. Msimamo, Simba ipo nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu na pointi 46. Habari nyingine nasema Mwambusi ashusha presha Yanga ni baada ya kutoka sare na KMC ya goli 1-1. Lwandamina aanza kutamba. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kwa Waarabu wa Algeria robo finali CAF. Mguu pande pia kwa Kaizer Chiefs Aprili 30. Gomes asema kikosi chake kipo tayari kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwambusi aanika sababu ya sare Yanga Sports Club. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kujipanga upya ni baada ya sare na KMC. Simba sasa nguvu ligi kuu. Namungo yaendelea kutota CAF. Na habari nyingine nasema Maquis kumkabili Koto Juni 12. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Rais kukabidhi zawadi washindi michezo ya Mei Mosi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba nusu finali ile. Nafasi ya kwanza hapo Simba Sports Club wakiwa na pointi 13, wakifuatiwa na Wydad Casablanca pointi 13, Mamelodi Sundowns nafasi ya tatu pointi 13, nafasi ya nne wapo National Ahli pointi 10, nafasi ya tano wapo Esperance pointi 11, nafasi ya sita wapo Belouizdad wakiwa na pointi 11, nafasi ya saba wapo MC Alger na pointi 9, wakati Kaizer Chiefs wakimalizia nafasi ya mwisho ya nane wakiwa na pointi zao 9. Ni baada ya michuano ile ya CAF Champions League katika hatua ya makundi. Robo finali, timu ambazo zimeingia robo finali hapa kuna Kaizer Chiefs, MC Alger, hapa kuna Belouizdad. Mechi za robo finali zinachezwa tarehe 14 hadi 22 Aprili. Hawa ndio wapinzani ambao Simba huenda akakutana nao kati ya Kaizer Chiefs, Belouizdad na MC Alger. Gomes kiroho safi, Warabu pressure tupu. Draw kuchezeshwa Aprili 30 Ijumaa ya 2021. Sare ya muibua Mfaransa Yanga. Na habari nyingine nasema Arteta ashinda kujizuia Arsenal. Ligi kuu bara Jumatano Aprili 14, Simba vs Mtibwa Sugar saa 1 kamili usiku kwa Mkapa.
Jangwani yote kuhamia TFF leo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema mbona kwio, mshahara wa Haaland ni gumzo. Fellaini Mourinho kuungana tena. Na gazeti la Za Sport linapambwa na habari kubwa inasema Mwambusi asema sare imetuvuruga. KMKM bado yapiga hesabu ubingwa Zanzibar. Na habari nyingine nasema Guardiola asema Haaland ni hatari. Konifa yaundiwa kamati. Na habari nyingine nasema Nau asema Black Star inaweza kutoa AFCON. Jang'ombe Boys yazindua mfumo wa kielektroniki. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Za Sports. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba mdomoni mwa Waarabu CAF, Gomes atamba yeyote aje tu. Habari nyingine nasema Juma Mwambusi astuka, amsuka upya Saido Yanga. Ninja asema hii sio Yanga ninayoijua. Gomes asema tutashinda mechi zetu zote za ligi kuu. Striker Simba asema mastriker Yanga hawana utulivu. Basi hilo gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele. Basi tumalizie na gazeti Ijumaa katika upande wa burudani likipambwa na habari kubwa inayosema ripoti ya CAG, vigogo wa waponza mastaa Bongo ni waliodaiwa kuchotewa mamilioni kinyemela. Hapa yupo Dude, yupo Mayasa, yupo Dogo Janja, yupo Kigwangala hapa na CAG mwenyewe. Wote wapo katika gazeti hili katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Ijumaa. Kishindo cha Rais Samia Suluhu Uganda. Na habari nyingine nasema Kajala adaiwa kutumika kumbomoa Harmonize. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.